إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأزواجه أمهات المؤمنين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي الخاطئة بتقوى الله عز وجل، فإن تقوى الله أساس الدين. Ndugu zangu katika imani, nawahusia pamoja na nafsi yangu yenye kukosea kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hakika ya kumwogopa Allah ndiyo msingi wa dini. Allah Tabaraka wa Ta'ala atueleza katika Qur'ani, ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wala tamutunna illa wa antum muslimun. Na katika vitu vikubwa kabisa vinavyoashiria kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala ni kumuadhimisha mtume wa Allah Subhanahu wa Ta'ala sallallahu alayhi wasallam, na kuadhimisha kila lile ambalo linalofungamana na yeye alayhi salatu wassalam. Kumuadhimisha mtume alayhi salatu wassalam na kumtukuza na kumheshimu ni sehemu kubwa kabisa katika sehemu za imani na katika haki yake ambayo watu wapaswa waifanye haki hiyo, waitekeleze kwa mtume wao Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni kumtukuza na kumuadhimisha na kumheshimu. Allah subhanahu wa ta'ala aeleza katika Qur'an, litu'minu billahi wa rasulihi wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu, mumuamini Allah na mtume wake na mumadhimishe na mumheshimu. Al-Imam Al-Mufassir Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala aeleza akisema, qala Ibn Abbas wa ghayru wahid, katika tafsiri ya aya hii, yu'azzimuhu, wamtukuze, na katika kauli yake tuwaqiruhu min at-tawqir wa huwa al-ihtiram wal-ijlal wal-i'zam, kuheshimu na kutukuza. Al-Imam Abdurrahman ibn Nasir As-Sa'di au As-Sa'di rahimahullahu ta'ala aeleza tafsiri aya hii akisema, ay tu'azziru ar-rasul alayhi salatu wassalam wa tuwaqqiruhu ay tu'azzimuhu wa tujilluhu wa taqumu bihaqqihi, na msimame kutekeleza haki yake alayhi salatu wassalam. Ndugu zangu katika imani, kumheshimu mtume alayhi salatu wassalam ni njia mojawapo ya kufaulu katika dunia hii na kesho akhira. Allah tabaraka wa taala aeleza, falladhina amanu bih wa'azzaruhu wa nasaruhu wattaba'u an-nur alladhi unzila ma'ahu ulaika humul muflihun. Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala aeleza katika aya hii, falladhina amanu bihi wa'azzaruhu wa nasaruhu, wale ambao waliomwamini pia wakamuadhimisha na kumheshimu, wattaba'u an-nur alladhi unzila ma'ahu ay al-Qur'an wal-wahya alladhi jaa bihi muballighan ila an-nas, na wakafuata mwongozo Mwangaza ambao umeteremshwa naye ni Qur'ani na wahi aliyokuja nao kwa ajili ya kuwabainishia watu na hali ya kuwabainishia. Ulaika humul muflihun, hao ndio waliofaulu. Na katika sura na picha zinazoonyesha kumheshimu Ar-Rasul alayhi salatu wassalam ni kuwaheshimu wake zake Mtume alayhi salatu wassalam ridwanullahi alayhinna ajma'in. Ni wajibu kwa Waislamu wote katika kila zama na sehemu wawahifadhi na wahifadhi haki zao katika kuwaheshimu na kuwatukuza na kuwafanyia ikram na kuwaweka katika sehemu ambazo Allah subhanahu wa ta'ala amewawekea sehemu hizo. Hao wake wa Mtume alayhi salatu wassalam ndio ambao Allah azza wa jalla amewaridhia kuwa ni wake halali na mama wa waumini. Ameridhia kuwa wake halali wa Mtume alayhi salatu wassalam na kuwa ni mama wa waumini wote. Allah azza wa jalla asema, an-nabiyyu awla bilmu'minina min anfusihim wa azwajuhu ummahatuhum. Mtume alayhi salatu wassalam ndio wa kwanza kabisa kutangulizwa katika mapenzi kwa waumini kuliko wanazozipenda nafsi zao, na wake zake Mtume alayhi salatu wassalam ni mama zao. Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala katika tafsir li hadhihi al-aya asema katika utukufu na umama kwa waumini unakujaje? Asema fil hurmati wal ihtiram wal ikram wat tawqir wal i'zam, katika uharamu wa kuwaoa na katika kuwaheshimu na kuwakarimu na kuwafanyia utukufu. Na lengo la kuachilia neno hili la ummahat almu'minin, hii lengo lake ni kukiri ubora wao na uharamu wa kuwaoa wao baada ya kufarikiana na Mtume alayhi salatu wassalam. Na hii hukumu imepatikana ndani ya Qur'an. Allah tabarak wa taala asema, wama kana lakum an tu'dhu rasulallah, na haikuwa ruhusa kwenu nyie kumuudhi mjumbe wa Allah, wala an tankihu azwaja, wala haikuwa ruhusa yote, wala hamkuwa na idhini yoyote ile kwa yoyote kuwaoa wake zake, min ba'dihi abada, baada ya kufarikiana na Mtume alayhi wasallam kwa milele. Inna dhalikum kana 'inda Allahi 'azima, hakika jambo hilo kwenu limekuwa kwa Allah ni kubwa sana. Ndugu zangu katika imani, Al-Imam Al-Qurtubi rahimahullah ta'ala fi tafsiri asema, sharafa Allah ta'ala azwaja nabiyhi sallallahu alayhi wasallam, Allah azza wa jalla amewatukuza wake wa mtume wake, bi an ja'alahunna ummahatil mu'minin, kwa kuwafanya wakeze ni mama wa waumini, ay fi wujubi at-ta'dhimi wal mabarra, katika ulazima wa kuwatukuza na kuwafanyia wema, wal ijlali wa hurmati nikahi ala rijal, na kuwaharamisha ndoa, kuwaoa wake hao kwa wanaume wengine baada ya Mtume alayhi salatu wassalam. Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala asema, waqad ajma'a almuslimun, wamekubaliana Waislamu ay ulama, ala tahrimi nikahihinna, katika uharamu wa kuwaoa wao, baada mautihi sallallahu alayhi wasallam, baada ya kufa kwa Mtume alayhi salatu wassalam. Na wamekubaliana pia ala wujubi ihtiramihinna, Katika ulazima wa kuwaheshimu. Fahunna ummahatul mu'minin, hao ni mama waumini, fil hurmati wat tahrim, katika uharamu wa kuwaoa, lakini katika kuwatukuza na kuwaheshimu. Ndugu zangu katika imani, Allah subhanahu wa ta'ala amewapambanua hawa wake wa waumini, zaujatu nabi, wake wa mtume sallallahu alayhi wasallam, asema ya nisaa an-nabi, enyi wake wanawake wa mtume sallallahu alayhi wasallam, lastunna ka ahadin minan nisa, nyinyi si kama yoyote yule katika wanawake. Al-Imam Al-Qurtubi rahimahullahu ta'ala aeleza, yani fil fadli wash-sharafi, inakusudiwa hapa si kama wengine katika wanawake katika ubora na utukufu. Wadhālika lima manahahunna Allah min suhbati nabiyyi, lakini pia jambo hilo linapatikana kutokana na kule Allah subhanahu wa ta'ala alivyowapa tunu na kuwazawadia jambo la kusuhubiana na mtume wake, lakini pia wa'adhimi almahalli minhu, na kwa sababu ya kuwa sehemu kubwa, sehemu nyeti kwa mtume alayhi salatu wassalam, wa nuzuli alqur'ani fi haqqihinna, na kuteremka Qur'ani katika kueleza haki zao. Ndugu zangu katika imani, Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala asema, wa min usuli ahli sunnati wal jamaa, katika misingi ya watu wa sunna, watu wa haki, ahli al-Quran was sunna ala fahmi salafi al-umma, hawa wanawapenda na kuwaheshimu azwaja rasulillah, wake wa mtume ambao ni ummahati almu'minin, na hasa katika maneno yake akasema hususan Khadija, hasa ni Khadija radhiyallahu anha, ummu akthari auladihi, mama wa watoto wengi wa mtume alayhi salatu wassalam, wa awwalu man amana bih, na ndio kwanza katika wale walio muamini mtume alayhi salatu wassalam. Lakini pia wakana laha minhu almanzilatu alulya, alikuwa bibi Khadija, mama yetu Khadija, kwa mtume alayhi salatu wassalam alikuwa na manzila kubwa. Ayuha almuslimun ibadallah, istaghfirullaha wa tubu ilayhi. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira, amma ba'd. Waislamu wema waliotangulia tokea aqdami al-usur, zama za sahaba Allah awaridhie, mpaka zama zetu hizi, hawa walikuwa wakiwaweka mama wa waumini, mama zetu sisi, katika sehemu za juu kabisa, wala hawamsamehe, hawamwachili yoyote yule ambaye atakayeleta vifundo na chuki na chokochoko akataan katika haki ya mmoja miongoni mwao, hawamwachi mtu huyo, bali watabainisha na kuliweka wazi jambo hili mpaka watu waelewe na wafahamu utukufu uliopo kwa mtume alayhi salatu wassalam na kwa wale watu waliomzunguka alayhi salatu wassalam. Ndugu zangu katika imani, Abu Bakar al-Baqillani, Abu Bakar Al-Baqillani rahimahullahu ta'ala aeleza, wayajibu an yu'lama, ni wajibu itambulike, anna khayra al-ummati ashabu rasulillah, watu bora kabisa, umma bora kabisa ni masahaba wa Mtume alayhi salatu wassalam. Wa afdal as-sahabati al-ashara, na bora masahaba ni wale 10 waliobashiriwa pepo, lakini pia al-khulafa ar-rashidun al-arba'a, makhalifa waongofu wanne, radiyallahu 'anil jami'i wa ardahu. Lakini pia tunakiri sisi bifadli ahli baiti rasulillah, kwa ubora wa watu wa nyumba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Pia tunakiri ubora wa wake zake, na wao pia ni mama waumini, na Allah subhanahu wa ta'ala kama alivyowasifu katika Qur'an akasema, wanaqulu fil jami', lakini pia tunasema kwa wote khairan, khairi. Hatusemi shari kwao, tunasema kheri kwao. Wanubaddi'u wanudallilu wanufassiqu, na tunamfanya mtu kuwa ni mtu wa bid'a, pia tunampoteza mtu, pia tunamfanya mtu kuwa ni muovu. Man ta'ana fihinna, atakayewatani na kuwasema vibaya hawa wake wa Mtume alayhi salatu wassalam, atakayewasema vibaya au akamsema mmoja miongoni mwao, tutambidisha na kumpoteza na kumfanya kuwa ni fasik linususi alkitabi was sunna, si kwa matamanio na tamaa za nafsi zetu, bali kwa kutumia dalili zilizokuja katika kitabu na sunna katika ubora wao na katika kuwasifu wao. Faman dhakara khilafa dhalika, atakayetaja kuwataja wao kinyume na vile ambavyo sheria imekuja kuwaelezea, basi huyu kana fasiqan mukhalifan lilkitabi was sunna, na'udhu billahi min dhalik. Huyo atakuwa ni fasik, atakuwa ni muovu, jitu fasiki hili ametoka kabisa, amekhalif Qur'an na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Allah tuepushe katika hili. Ibadallah, katika zama zetu hizi wametokea watu wakawa na ujasiri, hawajali lolote, hawachungi ndimi zao. Na Mtume alayhi salatu wassalam alishasema kufa alaika hadha, akiashiria katika mdomo wake, zuia huo. Wasema ulimi si chuma lakini wavunja, pia si silaha lakini waua. Sasa hawa hawakujali, wakajizungumzia vile wanavyojisikia wao, wakazungumza kuhusiana na Mtume alayhi salam katika upande wake zake at-tahirat, waliokuwa tahara hawa, kwa maneno yaliyokuwa hayaendani na wao, wala maneno haya hayatoki kwa kinywa cha mtu yoyote isipokuwa kwa kinywa cha yule ambaye ni mwenye kudogosha utukufu wao na mwenye kuwa na adabu dhaifu pamoja na sheria. Hana adabu hata kidogo. Allah subhanahu wa ta'ala hakuacha kwa yoyote kujichagulia majina, wala hakuacha uwanja kwa kuleta misamiati ya watu. Allah subhanahu wa ta'ala alilishikilia jambo hili kwa kulisema, kwa kuwasema wao wake wa Mtume kuwa ni ummahat, lakini pia kuwa ni azwajo, ni wake wa Mtume alayhi salatu wassalam. Allah azza wa jalla akawaita kuwa ni mama wa waumini, Na hakuridhia kwa yoyote amuite kwa lile ambalo analojisikia yeye mwenyewe. Sasa yule ambaye haridhii majina haya yaliyokuwa ndani ya Qur'an, basi huyu falyattahim imana, aituhumu na aichunguze imani yake, wala si kuchunguza Qur'ani. Ndugu katika imani, atakayeacha lafzi ya ummahati almu'minin na akaibadilisha lafzi hii kwa mambo yenye kushukiwa, yenye kudhaniwa vibaya, lugha zenye kudhaniwa hovyo, chini ya madai eti kusema hii ni mistilahi, ni misamiati ya kilugha, huyu mtu huyu amekosa adabu kwa Mtume alayhi salatu wassalam. Katika watu bali walinganizi walioziweka nafsi zao katika uwanja wa dawa, wapo waliosema Mtume alayhi salatu wassalam alimuoa mshangazi, wakikusudia mshangazi kwamba alimuoa mwanamke mwenye umri mkubwa. Subhanallah, hili ni kosa kubwa mno katika kuelezea maana hii kwenye hilo neno lililotajwa hapo nyuma la mshangazi, tena neno lilokosa adabu kwa Mtume alayhi salatu wassalam. Intabihi ya hada ala, kwa hakika masala hapa si masala ya umri, si masala ya ukubwa wa umri. Naam, Khadija huyu ummul mu'minin ndiyo alikuwa mkubwa kwa Mtume alayhi salatu wassalam, kwa umri alikuwa ni mkubwa, tulikubali hilo, lakini Allah azza wa jalla hakutuamrisha sisi kumuelezea mke wa Mtume kwa kutafsiri ukubwa wake kwa kile kile ambacho kinachosihi maana yake. Yani hata kama watu wakatumia hilo neno kuwa ni lina maana hiyo, laonyesha ukubwa wa umri wa mwanamke, lakini Allah hakuturuhusu hilo, bali alituamrisha an naqula ahsana alqawli, kusema kauli nzuri. Katika hili zaingia kanuni mbili za usul. Kanuni ya kwanza yasema alghayatu la tubarriru alwasilata, lengo halisafishi wala halihalalishi njia. Waweza kuwa lengo lako zuri, lakini njia uliyotumia ni mbaya. Wewe wakusudia umri mkubwa wa mke wa Mtume, lakini njia uliyotumia kuwasilisha maana hiyo ni mbaya. Lakini pia katika kanuni nyingine ya pili yasema alwasailu laha ahkamu almaqasidi, njia zina hukumu za makusudio. Lazima makusudio yawe mazuri, lakini pia njia ya kukusudia makusudio hayo pia iwe nzuri. Huwezi ukaiba pesa halafu ukaenda kuhiji, ni jambo haliwezekani. Sasa waeleza ibara maana ya ukubwa kwa kutumia neno hili ambalo lina adabu mbovu. Hili ni jambo ambalo ni hatari. Allah subhanahu wa ta'ala asema waqulu linnasi husnan, nasemeni, wasemeni watu mazuri, kauli nzuri. Sasa ikiwa hii ni kwa am ya watu wote, wasemezwe kwa uzuri, sasa vipi kwa wale ambao Allah azza wa jalla amewajalia kuwa katika a'la manazil din, katika sehemu za juu za dini? Sasa sikilizeni hiki kipimo vizuri kabisa. Sikilizeni, mama yako ima yupo hai ama amefariki, Tunakubali kuwa ni mtu mwenye umri mkubwa, sivyo? Ndivyo. Mama yako wewe kwako ni mkubwa, na sifa ya ukubwa ni sahihi kabisa. Sasa je, waweza ukawa na ujasiri ukamwita mamako wewe basi na jina la mama, ukamwita mamako, ukamwita tofauti na jina hilo, jina ambalo la kusudiwa ukosefu na uvunjifu wa heshima na adabu? Je, waridhia wewe mama yako aitwe, si wewe mwingine amwite mama yako wewe kwa tamko ambalo linapunguza adabu yake na heshima yake, hata kama maana yake kuwa ni sahihi? Mathalan, akaitwa bi mkubwa au bimdashi, au tuchukulie hili neno mshangazi, umwite mama yako au aitwe hivyo mshangazi, wewe unaridhia? Unaridhia? Basi huna adabu. Sasa ikiwa una haya kumwita hivyo na ukuona haya na huwezi kufanya hivyo kwa mamako wewe, sasa vipi huo ni haya kwa mama wa waumini? Tena wewe pia umo ndani ya hao waumini, mamako wa azwajuhu ummahatuhum. Ndugu zangu, tufahamu hakika ya kumudhi Mtume alayhi salatu wassalam hai kwa kutukana tu peke yake, kumtukana Mtume alayhi salatu wassalam peke yake hayo hivyo, bali pia katika matamshi yenye kudondosha haiba na yenye kuelezea maana ambayo haiendani na wao. Allah subhanahu wa ta'ala aeleza kuhusu kumudhi Mtume alayhi salatu wassalam. Wajua aeleza nini Allah? Allah azza wa jalla asema, innal ladhina yu'dhuna Allah wa rasulahu la'anahumullahu fid dunya wal akhirah. Ya billah. Hakika wale ambao wanaomuudhi Allah na mtume wake, basi hao Allah amewalaani hao katika dunia hii na akhera. Al-la'nu ni at-tardu an rahmatillahi, kuwekwa mbali na huruma ya Allah. Watahsabunahu hayyinan wa huwa 'inda Allahi 'azim. Mnalichukulia jambo hili kuwa ni jepesi dogo dogo rahisi, hajakuwa kwa Allah ni kubwa. Sasa sisi tunasema sarahatan, atakaye jizoesha kutumia neno ambalo ndani yake kuna utovu wa adabu na nidhamu katika upande wa wake wa Mtume alayhi salatu wassalam, na tayari ubainifu umeshabainishwa kwake kwamba hilo si sawa, kisha akang'ang'ana na kung'ang'ania kama ruba, huyu tunasema ni mtovu wa nidhamu na mkosefu wa heshima na adabu kwa Mtume alayhi salatu wassalam, na wala haikubaliki udhuru yake hii kwa kusema heti hii ni hoja, yani hii ni kimaana, yani maana ya kilugha katika misamiati, haiwezi kubaliwa udhuru hiyo. Fattaqullaha ibadallah, adhimu nabiyakum, adhimu azwajakum, waqifu inda hududi al-lafdh ash-shar'i. Toshelezeni na simameni, komeni katika pale palipokoma mipaka ya matamshi ya kisheria, wala msicheze cheze na ndimi zenu katika sehemu tukufu kwa sababu ya tamaa za nafsi na kwa sababu ya kupata wafuasi, followers wengi katika mitandao ya kijamii. Muogopeni Allah azza wa jalla, fa inna hadhihi fitnatun wa sharrun adhim, hii ni fitna na shari kubwa. Allahumma inna nabra'u ilayka min su'il adab wa nas'aluka an tarzuqana ta'dhima nabiyyika Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Allahumma ihfaz alsinatana waj'alna min almudafi'ina an hurmati dinik.
Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa azwajihi ummahatil mu'minin walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanaka Allahumma wa bihamdik wa ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.